Dakika 9 tayari zimekwisha kuondoka tangu ilipotimu majira ya saa 3 za asubuhi. Mimi naitwa Musa Nkoningo, yupo hapa Omari Khamis pamoja na Kimwaga Shaaban, na tunakwenda sawa na hakuna hata mtu mmoja ambaye anaonekana kutikisika hapa na tuko vizuri kabisa. Na taarifa yetu ya kwanza, uongozi wa klabu ya soka ya Singida United mapema siku ya jana ulimtambulisha rasmi mlinda mlango imara kutokea timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Metacha Mnata kwa kandarasi ya miaka 2 kuwatumikia walimalizeti hawa kutokea pale mkoani Singida. Mchezaji ambaye msimu uliomalizika alionekana kuitumikia klabu ya soka ya Polisi Tanzania kutokea pale mkoani Kilimanjaro. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imemwonyesha Metacha Mnata akiwa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Singida Big Star Muhibu Kanu, ameonyesha akiwa anakaribishwa ndani ya klabu ya Singida Big Star, na tayari inaelezwa amesign kandarasi ya miaka 2 katika eneo la goalkeeping, kwa maana goalkeeper kuitumikia klabu ya soka ya Singida Big Star kutokea pale mkoani Singida.
Yes.
Sasa baada ya hii taarifa kukamilika, taarifa ambazo zinazungumzwa ni kwamba Metacha Mnata ameondoka klabu ya Polisi Tanzania akiwa bado ana kandarasi ya mwaka mmoja, kitendo ambacho kimemuibua pia mwenyekiti wa klabu ya soka ya Polisi Tanzania katika mazungumzo maalum na Sports Box ya UFR ili kuweza kutoa maelezo kwamba hizi taarifa zina usahihi kwa kiwango gani katika sehemu ya taarifa ambayo imekuwa inazungumzwa. Maana inaonekana jamaa alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja ambao umesalia. Sasa tumemtafuta hapa mwenyekiti Mr. Mkumbo kutokea Polisi Tanzania ili kuweza kupata ufafanuzi wa hiki ambacho kinazungumzwa. Mwenyekiti, kwanza karibu kwenye mazungumzo maalum na Sport Box ya UFR. Tunaomba tupate ufafanuzi wa hizi taarifa ya mlinda mlango imara wa klabu yenu ambaye amesign kandarasi ya miaka 2 ndani ya klabu ya Singida Big Star. Ni kweli bado mna mkataba naye ama nini ambacho unaweza ukakizungumza?
Hata sisi ndugu yangu tunashangaa. Metacha ni mchezaji halali wa Tanzania Police Football Club. Tuliingia naye mkataba wa miaka 2. Sasa tunashangaa timu ya Premier League inafanya mambo kinyume na utaratibu. Hawakupaswa, na sasa hivi tunalalamika TFF kwa kukiukwa taratibu za usajili. Lazima tuende na usasa.
Kwa hiyo mwenyekiti, Singida hawakucontact, hawakuwasiliana na ninyi kwa namna yoyote wakati wakihitaji huduma ya Metacha?
Hatujawahi kucontact nao kwa sababu kuwasiliana nao wangeleta wasilisho rasmi kwamba sisi bwana tuzungumze. Kwanza wameanza kuongea na mchezaji kinyume cha utaratibu wa sheria za TFF, na hata FIFA wanakataza kuongea na mchezaji kama huyo mchezaji bado yuko kwenye mkataba. Angekuwa amefikisha labda amebakisha miezi 6 kabla ya kuhitimisha, ndipo wangeruhusiwa kuongea na mchezaji.
Kwa hiyo
Lakini mchezaji bado tunaye mwaka mzima uliobaki. Leo tunakuta eti amesajiliwa tena ametangazwa. Basi TFF watatufafanulia tutakapowasilisha lalamiko kama huo ndio utaratibu tumeanzisha. Maanake hiyo tutaanzisha vurugu katika usajili.
Kwani mwenyekiti, pengine Metacha alizungumza na wewe kwa namna moja ama nyingine akihitaji mathalan kuondoka?
Akuondoka mchezaji akiwa katika mkataba sio matakwa yake. Sisi tungetaka aondoke, tungetafuta mahala pa kumuuza kutokana na hitajio la hiyo klabu. Ingekuja kwetu na sisi tunaweza tukaamua tusimuuze huko, tukamuuza kwa klabu yoyote ile tunayotaka, kwa sababu ni halali yetu na ni mali yetu, na tusingeweza kuchaguliwa tukamuuza wapi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo iwapo mchezaji anafanya hivyo, ina maana huyu anadharau kanuni zilizopo. Kwa hiyo tutachukua hatua na sheria zitafuata mkondo wake.
mpaka sasa hivi mnafikiria kuchukua hatua zaidi kuhusiana na hili ili kukomesha?
Kwa nini tusichukue? Kwa sababu hii imetoka mpaka kwenye mitandao na hakuna mtu aliyejitokeza kukanusha.
Ndio.
Kwa hiyo sisi lazima tuchukue hatua ili watu wafuate sheria.
Basi.
Timu zetu, mbona vilabu tunaelewa jamani? Mimi nashangaa Sijui wenzetu labda kwa sababu ndio wanapanda daraja hawaelewi ile utaratibu, lakini mi naamini kabisa kwa sababu kanuni hizo zinatawala mpaka kule daraja walikotoka. Huwezi kumgusa mchezaji ambaye yuko kwenye mkataba, unamgusa kiongozi wake ambaye ni Polisi Tanzania, ili sisi tuweze kuingia mazungumzo nao. Short of that, umekiuka taratibu.
Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana na asante kwa ufafanuzi wako katika hii mazungumzo maalum na Charles Mkumbo, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Polisi Tanzania, akithibitisha taarifa ya Metacha Mnata kukimbia.
Asante.
Manake kama amekimbia pori la akiba na bahati mbaya ameondoka na nyara za taifa, si ndio? Na mwisho wa siku umemsikia hapo akikontola.
Kontola wewe.
Kwa maana Metacha alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Polisi Tanzania kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa mwenyekiti wa klabu hiyo Bwana Charles Mkumbo ambaye amezungumza na sisi kwenye mahojiano maalum asubuhi hii. Bana, tumeona taarifa hiyo ya Charles Mkumbo ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Polisi Tanzania akizungumza na kuthibitisha taarifa ya Metacha Mnata kuwa bado alikuwa na kandarasi pamoja na kuondoka kwenda kujiunga na klabu ya Singida Big Star. Kwa nini kwanza hizi sarakasi za usajili Tanzania kila dirisha linapofunguliwa huwa hazikosekani? Yani hazina ukomo, hazina mwisho.
Binafsi nadhani kuna changamoto ambazo inawezekana kwenye ligi yetu zikawa zimekuwa ni za kujirudia rudia, kwa sababu hakuna msimu ambao umeisha kiroho safi. Yani kwenye usajili hakuna chochote kile ambacho kimezungumzwa, yani watu wamefanya usajili umeisha na hakuna changamoto. Lakini bahati mbaya imekuwa ni tofauti kabisa, yani kila dirisha la usajili kuna mtu ambaye atalalamika. Kama unakumbuka 2019-20 Yanga walilalamika issue ya Bernard Morrison, Mtibwa Sugar issue ya Kibwana Shomari, lakini mwisho wa siku mambo yaliisha. Hata kwenye dirisha dogo la usajili, wakati Abu Twalibu Msheri anasajiliwa kutoka Mtibwa kwenda Young Africans, Mtibwa bado walilalamika kwamba kuna fedha ambayo hawakulipwa. Lakini ukirejea pia msimu huu ndo kwanza leo tarehe 11 tayari watu wamesha lalamikiana kwamba kuna mchezaji kasajiliwa bila ya idhini ya klabu. Maana yake ni kwamba bado kuna vitu ambavyo vina miss. Na katika kudhihirisha hili, na kabla sijaongea sana naweza nikalizungumza hili la Polisi Tanzania linaweza likawa limekwisha,
Limefanyaje? Limefanyaje?
Chashara kila jezi au sio?
limekwisha kabisa.
Omari, linakwishaje?
Yaani lilivyoenda hivi likawa limekwisha.
Yani linakwishaje? Yani linakwishaje kwamba mwenye nguvu mwite power au?
Ya, inawezekana. Yaani ninachokizungumzia ni kwamba mchezaji kasinya kandarasi ya miaka miwili.
Miaka miwili.
Okay. Turudi nyuma kwenye issue ya Kitayosa na Mtibwa, kwenye issue ya Deokanda.
Deokanda.
Yokanda.
Mwisho wa siku Deokanda si amekuja kucheza, ijapo kachelewa sana lakini si wamemalizana.
Anacheza.
Achilia mbali issue ya Deokanda, issue ya Shishimbi imeishia wapi? Na yenyewe ilikuwa hivi hivi, lakini mwisho wa siku yeye aliwin akaja kucheza. Lakini kuna wachezaji ambao unaona kabisa kama kuna, yani unaona kabisa ili jambo linaenda kuwa kubwa, lakini mwisho wa siku linaisha. Yusufu Muhiru kutoka Kagera kwenda Simba ilikuwa hivi hivi, mchezaji hakutoa taarifa, mwisho wa siku akaondoka.
Game over.
Ukirudi kwenye issue ya Polisi Tanzania, hata jana niliona kwenye group lao, group lile la WhatsApp, afisa habari wao Hassan Juma alisema ni jambo tu la kutulia kwa sababu sisi tunafahamu ni nini ambacho tunakifanya. Sasa kwenye kufahamu nini ambacho tunakifanya ndo huko huko wanamalizana, na ndo maana watu wanachukulia ni jambo la kawaida. Yaani mfano timu imemchukua Kimwaga, wakati huo timu nyingine ambayo anaichezea sasa hivi ambayo inaongoza kwa kutoa sare inamhitaji Kimwaga, imeshamchukua. Wakishasema tunalizungumza ndo huko wanamalizana.
Wanamalizana huko huko.
Yaani Singida si wako vizuri sasa hivi, kama mzigo upo tutakuja kusikia kwamba kila kitu kimeisha.
Mzigo upo. Jambo tulimaliza, si ndio?
Yeah. Na taarifa za ndani ambazo mimi ninazo za ndani hizo za
Za ndani kabisa hizo.
Kutoka Cuba sasa hizo.
kuchimbua, hizi za kutoka Cuba, zinasema mkataba wa Metacha Mnata na Polisi ulikuwa unaruhusu
Ndio. Anapopata timu aondoke
Yeah.
aondoke, ulikuwa unaruhusu kwamba akipata timu aondoke.
nyingine.
Maana yake ni kwamba inawezekana kwenye hii issue, inawezekana aliwahusisha
Ndio.
Wakaweka ugumu yeah.
Nimemuuliza mwenyekiti hapo, nikamuuliza vipi Metacha kuwasiliana na wewe?
Na yeye akajibu
Akasema pamoja na mambo mengine
sisi ndio tunatakiwa tufanye nini?
sisi ndio tunatakiwa tutoe go ahead, yani maana yake
Tumuuze.
Fanya configuration pale.
sisi tumruhusu aondoke.
Maana yake ni kwamba inawezekana alishatoa taarifa kwamba ninahitaji kuondoka, lakini wakaika ngumu. Yaani mtu hasajiliwi tu from nowhere. Yaani kila mtu anasajiliwa kwa sababu ile jambo la mkataba linahusisha hadi wanasheria. Kwa moja kwa moja anavyosajiliwa ni kwamba wameshachungulia kuna mapungufu gani. Bernard Morrison anatoka Yanga anaenda Simba, kulikuwa na maneno mengi sana. Lakini Morrison ya huku unamuona mara sika posti hiki kafanya hiki, wala hana shida, mara ameenda Kaso, ameenda wapi, mwisho wa siku liliisha. Kwa hiyo hata hili inawezekana kabisa wameshachungulia kwenye mkataba na wakaona. Na taarifa za ndani nilizonazo nikijumuisha naona kabisa hii game over.
Ndio.
Na issue ya Metacha kusajiliwa haijaanza leo. Kabla ligi haijatamatika taarifa zilitoka kwamba
Hizi taarifa zilitoka.
Zilitoka, yes.
Metacha amesajiliwa Singida.
Amesainiwa Singida Big Star.
Polisi wakakanusha wakasema hakuna kitu kama hicho, ni mchezaji wetu na tabakia kwetu.
Na mwisho wa siku ndo ambayo imetokea.
Yametokea.
Kimwaga, hizi dosari ambazo zinajitokeza kwenye dirisha la usajili, hizi sarakasi, ni kwa namna gani zinatuonyesha sisi ndivyo tulivyo, au kwa namna gani zinaonyesha mianya ya wenye mamlaka kwenye kuzitafsiri sheria, kuondoa ule udugu, urafiki, ujamaa katika kumaliza haya mambo, kwamba kwa sababu mimi na wewe Kimwaga tunafahamiana, tunamaliza kwenye utaratibu wa kawaida kuliko kufuata zile kanuni, taratibu na sheria ambazo zimewekwa.
Tunamaliza kwenye utaratibu. Yes, naweza kusema ili ni jambo ambalo ukija kuangalia hata pia lina mizizi. Yaani ina mizizi yake ambayo iko nyuma kabisa. Kwa sababu wanasema familia, baba na mama huwa wanapasua njia watoto wapite katika njia ambayo ni safi, lakini wakiichafua basi moja kwa moja mtoto atapata tabu na atafuata nyendo ambazo wazazi wake wamezitengeneza. Kama ni tabia mbaya basi natapita humo humo. Tazama mfano mizuri katika vilabu vyetu vikubwa hivi vya Simba na Yanga. Yaani hivi ni vitu ambavyo kwamba vifanya kwa miaka ya zamani pia way back. Kwa hiyo moja kwa moja kuja kuangalia katika sheria, kanuni, katika kutoa maamuzi ambayo moja kwa moja TFF wanayafanya, huenda kwa ni ngumu sana kwao. Mwisho siku tunakuja kushuhudia kwamba the game is over. Mchezo kwa umeshaisha, mchezaji fulani tayari anacheza katika klabu ya Young Africans ama yupo katika klabu ya Simba. Kumekuwa na vitu kama hivyo. Tazama jinsi ambavyo sasa watoto nao wanakuja wanapita mule mule. Yaani imekuwa sasa hivi sio ni kitu ambacho kwa unakiona kwa timu za Simba na Yanga, hapana. Sasa hivi nashuhudia hata timu hizi kama Polisi wanafanya hivi.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba inawezekana haya yakawa ni matokeo ya wakubwa kukanyaga zile katiba au miongozo ambayo TFF wakitoa, na mwisho wa siku hata watoto nao kama watoto wa kambale, mkubwa ndevu, mdogo ndevu, mwendo wa kambale.
Kabisa. Kabisa. Wanapita mule mule sasa mule mule wanaogelea tu, tunafuata matope. Tunaenda mule mule. Mwendo wa kambale matope.
Kuna namna ambayo unaona tunaweza tukatoka kwenye hizi sarakasi ambazo zimekuwepo, maana kila dirisha la usajili linapotokea utasikia kuna sehemu mtu amenyongwa, kwa maana yani mchezaji amedhulumiwa au mchezaji kadhulumu, si ndio? Amefanya dhuluma na ameondoka, amekwenda katika upande wa pili, yani pasipo kuwepo na utaratibu pengine wa maridhiano ya pande mbili.
Yaani hivi vitu naweza kusema pia katika kuviondoa hivi moja kwa moja pia inabidi kuweza kuangalia pia hata kanuni zinafanya kazi ipasavyo, kwa sababu ndo tunarudi pale pale. Kama hakutakuwa na utekelezaji mzuri wa kanuni katika masuala mazima ya usajili kwamba inabidi tufanye nini na nini, lakini mwisho wa siku kuna lungu ambayo tutafanyika kama mtu akifanya makosa ya kuingilia mkataba wa mtu katika masuala mazima ya usajili, basi tutakupiga faini ya kiasi fulani na fulani. Naweza kusema itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo huenda vikawa ni suluhisho kubwa sana katika masuala kama haya, kwa sababu sasa hivi masuala ya kunyongana yamekuwa ni kitu cha kawaida sana. Yaani mtu kumnyonga mwenzie katika masuala ya usajili.